Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Masjid Mtoro Online. Siku nyingine hii tunakutana tena ndani ya Zanzibar. Kama basi ambavyo tumeshawajulisha kwamba tuko Zanzibar kwa jambo maalum. Nikikwambia jambo maalum ndo lile jambo letu la dua. Insha Allah, Mungu akijalia, tarehe 31 kuna jambo kubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini jambo hili basi linafanyika Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya kule Mombasa, Kenya, sasa hivi liko Zanzibar. Kama nilivyokuambia, jambo hili limeshirikisha watu mbalimbali, watu tofauti tofauti, ikiwemo mashehe wahadhiri kutoka sehemu mbalimbali, wote wako Zanzibar na tayari wamekushaingia Zanzibar kwa ajili ya jambo kubwa la tarehe 31. Sasa hivi basi ninaye Sheikh muhadhiri huyu, Ni mtu maarufu kabisa kwa wale ambao mtamuona mtasema huyu mtu wala basi sio mtu wa mbali mbali. Yeye ameshaingia Zanzibar tayari kwa ajili ya jambo kubwa kabisa linalotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Hebu tumsikilize, atajitambulisha yeye mwenyewe, anaitwa nani na yuko hapa Zanzibar kwa kitu gani? Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Nianze na mtazamaji nimsalimie pia, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wetu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumeingia katika visiwa vya Zanzibari na tumekuja hapa kwa ajili ya kuitikia wito wa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Diwani Mshindo ambaye ameandaa dua kubwa kabisa ya kihistoria, dua ambayo inakwenda kwenye kufunga huu mwaka 2020 kuelekea 2021. Katika dua hii ambayo ina anwani kun fayakun, ni dua kubwa, dua nzito, dua nzuri ambayo kila mmoja anapaswa kuweza kuishiriki kwa ajili ya kuweza kuyaondosha yale matatizo mbalimbali, mashaka, maradhi, vifungo na mambo yanayomzonga katika mwili wake, ili aweze kumtawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi kama alivyosema ndugu mwanahabari hapa, mwandishi wetu wa habari, kwa jina mimi naitwa Rajab Salim Juma Al-Qushairiyu Ash-Shiraziyu. Alhamdulillah, natokea Jumuiya ya Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania na ni amiri wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania. Nimekuja kuwakilisha jumuiya yangu katika jambo hili, jambo ambalo tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawe ni kuombe uhudhurie katika siku hiyo, kwa sababu kuna ile Zaitul Muashirin ambayo itapatikana pale kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwa matatizo mbalimbali, kwa shida mbalimbali, kwa vifungo katika miili yetu. Tupate Zaitul Muashirin ambayo itakwenda kutusaidia katika matatizo mbalimbali, lakini pia kubwa ni kule kulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua hiyo kuna vile vichinjo na kutakuwa na vitu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya watoto mayatima. Na tunakumbuka kwamba katika historia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika malezi ya uyatima. Amesema msemaji mmoja, Mtume kazawa mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazi mema. Haya yanaashiria kwamba kumbe yatima ana nafasi kubwa kabisa. Ikiwa Mtume Muhammad alizaliwa kuwa ni yatima, lau angebezwa, angedharauliwa, basi jamii aliyokuwa nayo ingemdharau, ingempoteza. Kwa kuwa walimuenzi kwa uyatima wake, maana yake alionekana naye ni mtoto katika jamii, kama ambavyo sisi tunafikiri kumenzi mtoto huyu katika siku hiyo kwa kumfanyia baadhi ya mambo ya kwenda kumsaidia katika maisha, inaweza ikawa ni saada kwetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tutakaponyanyua mikono kumtaka msaada.
Naomba nikuulize, tutaendelea kwa kuna mtu hajui, yani yupo kakaa kwanza anataka kuuliza kwamba hii dua labda kuna watu, yani imelengwa kwa watu maalum, labda wanaume watupu ama wanawake watupu ama watu wote.
Mikono. Naam. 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 Naam.
Unawaambiaje watazamaji wetu kwa ujumla, hii dua hasa imemlenga nani?
Kwa hakika hii dua imewahusu watu wote, Yaani kina baba, kina mama, watoto, wazee wote wanatakiwa wahudhurie katika ile dua, kwa sababu ile dua ndani yake ina hisni, ina kinga. Ile dua ndani yake ina shifaa, ina ponyo. Ile dua ndani yake ina jilbu, ina mvuto. Ile dua ndani yake ina dafuu, ina kuondosha mabalaa. Ile dua ndani yake ina rifaa, ina kumnyanyua mtu. Kwa hayo yote kama utayahitaji kwenda kwa mtu akusaidie, maanake atakupa jambo moja tu. Ikiwa ni dafu itakuwa dafu, ikiwa ni rifaa itakuwa rifaa, ikiwa ni ibtali sihiri itakuwa ibtali sihiri. Lakini hayo yote katika dua kun fayakun yamebebwa katika package moja. Maana yake unapata 1 kwa 10, unapata 1 kwa zaidi ya 10. Hayo yote yanapatikana katika dua kun fayakun.
Kuna swali niliulizwa mimi kwamba Aisha, sisi wanawake huwa saa ingine tunaingia kwenye zile ada zetu, labda imeingia ada yangu ile siku ya dua, watu kama hawa unaona.
Naam. Naam. Wanaruhusiwa kuja na wala sheria haikuwazuia wale waliopata ada au wamekutikia katika ile dua, ada imewapata, wala haina tatizo la aina yoyote. Wanatakiwa wahudhurie ili waweze kupata uzito na utukufu wa dua hiyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online, kama ulivyoambiwa na Sheikh wetu hapa kwamba hii dua ni kwa ajili ya watu wote, mzazi, mlezi, mwanamke, mwanamme, mtoto, wote, kwa sababu ni dua kubwa. Na unaamua hii dua inakuja kwa miaka mara ngapi?
Kila baada ya miaka 7 kwa utaratibu ambao Sheikh Yusuf aliyopanga.
Miaka 7. Sasa miaka 7 hatujui kwamba mimi na wewe tutakuwepo ama wewe mtazamaji wetu utakuwepo baada ya miaka 7. Kwa nini ukose sasa?
Naam. Si jambo la kukosa.
Una lipi la kuambia?
Kubwa tu hudhurie pale, manake katika ile dua kuna mambo ya kumbembeleza Mungu kwa hisia kabisa eh?
Tunayataka hayo mambo.
Mikono tumenyanyua, twakuomba ya Karima, tutakayo wayajua, yaje tufaa kiyama, sisi nawe kukujua, tupate istiqama. Mola wetu, Mola wetu, ni kwako kwa kuungama, takabali ya manani.
Naam, mtazamaji wetu, natumai umeweza kuyasikia na umepata kibwagizo kizuri kabisa hicho kutoka kwa Sheikh wetu, na insha Allah siku hiyo ya tarehe 31 atakuwepo. Sheikh Diwani bwana hajafanya ajizi, kaona hapana, hili jambo ni kubwa, watu wote washiriki, watu wote waweze kushiriki vizuri kabisa hili jambo. Kwa hiyo basi tukutane katika viwanja vya judo pale Amani. Amani Stadium, mambo tuje tumuombe Mungu, tuje tulilie shida zetu mbalimbali. Kama wewe una matatizo, una shida yoyote, tukutane tarehe 31. Na pia utakuja kutuona sisi watangazaji kutoka Dar es Salaam pia tupo. Insha Allah, karibuni wote.